Asante sana, asante sana. Mi ni Kennedy Songa Songa. Maneno ni mengi sana. Nimesikia wengine wanasema wazungu warudi, yani Europeans tena warudi, ati juu mtu anakuja na maneno zingine hapa, ati juu Raila amesema sasa watu warudi. Mwambie mtu sometime tukae chini tu reason. Kama wale walijaribu kuenda hata kama ulifika 8 na ukarudi, unajua the effect of Europeans. Though walikuwa na advantage, lakini hata kama walikuwa na advantage, disadvantage ilikuwa mingi sana. Mtu huwezi chukua binadamu unapeleka saa nini South America, nchi kama Uruguay, Argentina, wanafanya kazi kwa cotton, kwa miwa, na una tax iko juu, unamlipa pesa kidogo, hakuna dawa, alafu tena unasema watu warudi. Yaani wewe ukikaa chini huoni effect ya Europeans, huoni hata moja. Na mtu anasema hivyo, hata Raila akikubali, hao watu wakuje, na hao watu ndio wamekataa Raila asiingie kama president. Hao watu ndio wamekanyagia huyo Raila chini, hawezi ingia. Leo hii unasema warudi, na wakirudi na waende wachukue Nyanza wakose Turkana. Bwana, hao watu wakikuja wanaangalianga mahali kuna fertile land.
Turkana iko mafuta.
We unaona Turkana iko mafuta, lakini wanaweza after kupata mafuta wanataka mahali wanaweza fanya farming. Sababu gani walikuwa wanaenda Mount Kenya? Sababu gani walikuwa na wamekonga Kisii? Hizo ni myland. Walikuwa na majanja ilikuwa hapo. Wakisalima hizo majanja, kwanza wa Afrika ndio walikuwa unalima hizo majani. Unafanya kazi ngumu, tax ni kidogo. Wanachukua wanapeleka huko ng'ambo. Wewe kazi yako ni kutoa watu wasiko hapa slaves wapelekwa Liberia. Usukume huko South America. Wewe ufanye kazi huko kama baboon. Leo hii bado unakuja hapa unasema ati Europeans warudi. Kama ni lazima Europeans warudi au wazungu wa US, bwana achie Wahindi wakuje. Hata kama wanatoka wanatutusi benchot benchot, tumezoea na hiyo benchot yao.
Eyawa.
At least benchot kuliko hao wazungu. At least muhindi unaweza kumwambia leo siendi na unamtolea macho na kesho unarudi kwa kampuni. Lakini mzungu, bwana, mzungu unaweza ona tu ni poa.
Eyawa.
Leo hii anasema unalipwa pesa ngapi? Chukua pesa yako ende. Muhindi at least anajua wewe. Sometimes muhindi umejua kitarajua. Huko India kuna umaskini kwa hali ya juu kuliko Kenya. Sasa anajua ukifukuza Mkenya na yeye ataenda India aje. Juu wa Kenya tumezoea mambo ya maandamano. Alafu bado unakuja hapo unasema ati European waru bwana, enda uangalie vitu zingine. Angalia the effect of Europeans in Africa. Wacha kuangalia Turkana. Wewe unasema watu wakuja waingie Turkana, wewe huwezi jua, wewe unaweza toka hapa uende ufanye kazi kwa hiyo mafuta. Kwani hakuna Mjaluo anafanya kazi Turkana? Hakuna Mturkana anafanya kazi Nairobi. Hakuna Mturkana anafanya kazi Coast. Kwani sisi hatuna masizi na apply huko? Kwani Nigeria wanashinda na nini? Nigeria hapa. Libya wanashinda Kenya na nini? Bwana, mimi nashangaa na wa vijana sana. Alafu mtu anakuja hapa anasema ati Ruto 5 mpaka 2032 umelaniwa.
Umbwa yeye.
Swali, umelaniwa. Wewe unafanya kazi wapi? Tuende tufanye. Unanunua unga wapi? Tuende tununue. Umeandikwa na nani? Tuende tuwawe sisi pia tuandikwe. Juzi pia tumesoma vile umesoma. Umekuja hapa unasema hadi Ruto mpaka 2032, after all unasema 2027 unaenda kusimama. Nani atakupigia kura? Wewe ni kama Ruto, wewe hata the student kusimama. Wewe kaa kwa nyumba yako na bibi yako.
Eyawa.
Una support Ruto, tena unasema hatutaki Ruto. Wewe uko karibu watu wawili hapa unasema unataka kusimama na unasema Ruto 2032. Kwani are you serious with your life? Wewe ni kama mtu tukimpigia kura unaenda kupitia finance bill. Wewe utaanguka mapema. Hata bibi yako hata kupigia kura, jua amechoka na wewe.
Eyawa.
Mwanaume ana support Ruto anaingia kwa nyumba aje?
Ni fala.
Surely mwanaume ana support Ruto, anaingia kwa nyumba aje? Juu mwanaume lazima uingie na juala. Ukibeba hivi, hiyo ndio watoto na bibi anakutambua kweli, hiyo ni mwanaume. Na pesa zote Ruto ameenda nayo. Wewe unataka kukosa uende kila siku hauna juala kwa nyumba yako mpaka 2032. Huyo mama atakaa na wewe? Hata ameshavumilia akisema juu kila siku unamwambia mama nani, wewe tolea tu. Ruto ndiye amechukua pesa na yeye anakubali. Sasa umepewa chance ya kung'oa Ruto, tena bado unamwambia mama nani, tuende tupigie Ruto, ukose kukuja na juala tena. Ukiachwa utasema bibi ni mbaya na wewe ndio utumie akili. Niliona wengine wanasema ati Mount Kenya ni waoga. Ati watu wa mlima ni waoga.
Hawa.
Watu wa mlima si waoga. Hao watu si waoga. Sababu gani? With fact. Wangekuwa waoga wangesema Dedan Kimathi. Dedan Kimathi aliresist. Ni mtu ya kwanza kufanyiwa unyama. Hakuna mtu alifanyiwa unyama kama Dedan Kimathi. Enda usome historia yake. Mpaka wakamwambia andika, andika leta ya mwisho. Akiomba bibi yake akuja mtembelee hapo pale Kamiti. Dedan Kimathi, bona ile statue yake imeandikwa Kikuyu. Ile statue ya Dedan Kimathi imeandikwa na lugha ya Kikuyu. Imeandikwa na Kizungu, kweli ama si kweli? Mbona hawakuandika na Kikuyu? It means alikuwa anapigania Kenya mzima. Koitalel Arap Samoei kutoka huko Nandi alikuwa anapigania shamba yao masaa 1901 railway kutoka Mombasa inatoka Mombasa inaenda Uganda. Walikataa hiyo railway isi cross land yao. Alikuwa anapigania Wakenya, lakini bado alikuwa anapigania Wakenya. Ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Wewe unakuja hapa unasema ati watu wa Mount Kenya ni waoga. Wangekuwa waoga hawangezaa nani? Alice Muthoni. Hao ni resistant. Hawangezaa huyu amefukuzwa kama mnyama huyu. Gachagua. Gachagua alikuwa anasema kweli.
Hawa.
Kuna Jaluo anasema kweli. Tuseme tu kweli. Ni nani huyo? Utaje jina yake hapa. Kama sio huko ndio walikuwa wanasema kula kila mbuya. Lakini wale walienda. Leo hii bado unakuja hapa. Bwana, mimi nashangaa na mtu. Bwana, tuangalie maisha yetu. Hata wewe ni mwanaume kukula na watoto wako, kuna masaa ikifika unaachia watoto. Kwani wewe watoto ndio wanakuacha kwa meza ama wewe ndio unaacha watoto?
Unaachia watoto.
Ah, wanijibu tu. Wewe kwa nyumba yako watoto wanakuacha kwa meza ama wewe ndio unaacha watoto?
Unaacha watoto.
Wewe ndio unaacha watoto.
Yes.
Sasa imefika mahali hao wazee wametufanyia kazi, na mimi nimekubali na kazi wamefanya. Moso nimekubali na baba kazi amefanya. Ametuletea demokrasi, na wale wengine walisakufa walale na wa rest in peace, akina Matiba, akina Charity Ngilu. Sasa anasikia mwili yake. Mama, I wish you the best. Walitupigania mpaka tukapata demokrasi. Freedom of speech walituletea mpaka baba akaona atuletea katiba. Lazima tupigie baba makofi. Lakini sometime tunamwambia baba, umeshafanya kila kitu. Umefanya kila kitu. Cristiano alibeba Ballon d'Or, kweli ama si kweli? Amebeba karibu mara 5. Messi akabeba karibu mara 7. Akasema this time round wacha tuachie wa vijana pia wafanye nini? Wabebe. Ah, baba pia watu waachie baba kule matunda yake. Awache watoto sasa tuingie kwa kiwanja hapa sisi pia tupigane.
Tutoe Ruto.
Baba atajua aje walitrain wa vijana. Atajua aje wa vijana walikuwa wanakula training. Atajua aje kama hao ndio bado wako pale. Wa vijana tumeiva. Yeye atulie, aende achukue kiti, akae naye huko juu. Aone vile wa vijana wana deal na Ruto.
Yes.
One by one coming 2027. Juu sisi tunaumia. Sisi ndiye tunazaa.
Tuko njaa.
Sasa hii most of people wako karibu watu vile watu tuko hapa. Wangapi watu wachache wameshafika 40. Lakini majority wako hapa 29 mpaka 30. Hao ni watu sasa bado sasa ndio wako na joto sana ya kuzaa. Utazaa hii na pesa kule kwa mfuko.
Tuko njaa, tuko njaa.
Bibi gani atakaa naye na pesa atakula sabuni na sabuni bado ni pesa. Hata nikiongea unasikia kama mtu ananijibu. Bwana, najua hata Yesu Kristo wale walikataa.
Lakini at long last akitoka kaburi walikubali huyu jamaa alikuwa the son of God. One day, one time kwa hii kiwanja watu watatukumbuka sana. Watasema unaona ule kijana kweli alikuwa atatusema ukweli. Lakini hata umwambie watu, hata Kambesi Masaa Yesu Mesaya alikuwa anataka kuharibu dunia na maji. Alimwambia kujeni tutengeneza boat. Watu walikataa, wakamwambia hiyo ni zako. At long last walifanya nini? Walikuwa nalia wakienda kwa mlima. Walikuwa ndiye nataka kumwambia watu, lazima turudi nyuma. Angalia nyumba yako, angalia familia yako. Kama Ruto ndiye inafanya watu wateseke, ni Ruto bado wasema ati wewe Ruto anakujengea nyumba wapi? Wakikuyu pia wamesaomba forgiveness. Wamesema wajui Ruto alikuwa anakaa hivi. Hata wewe unaweza oa, umeoa msichana mzuri na ukifika naye pale kwa nyumba unapata anakojoa kwa malasi, lakini hapo nje alikuwa mzuri.
Eh hawa.
Ukifika kwa nyumba unapata anakojoa kwa malazi. Utasema nini? I wish I knew. Ningechukua Nyango, ule alikuwa sura mbaya kuliko huyu.
Eh hawa.
Hata watu wa Central wanalia saa hii. Wanasema wako wanajua hii nyoka itauma hao watu. Imeanza na mtoto yao Gachagua. Unaona? Nataka kumwambia watu coming 2027 tujipangane hapa, tujue Ruto ataiba na wapi.
Yes.
Saa hii anapiga hesabu. Unajua mtu anapiga yeye. Hapa tuko watu tofauti. Sometimes unapata DCI ndiye anapiga ng'ee. Wewe ni DCI umetumwa. Unataka niongee mbaya, alafu kesho nikujie.
Hapana
Sitakujibu. Sitakujibu. Hata Biblia inasema mtu fala anarusarusa maneno.
Eh hawa.
Ruseni maneno, maneno haina uzito. Nakupea. Nataka kumwambia Wakikuyu saa hii walikuwa najua wataenda kwa barabara. Hakuna kwenda kwa barabara. Saa hii ukijua wewe ni mtu wa mlima, saa hii ndiye piga biashara.
Eh hawa.
Piga biashara. Jifanye unapenda enemy yako huyu Ruto. Jifanye unampenda.
Eh hawa.
Hata akikuja Nyeri endeni tu muangalie vile anaongea. Lakini kwa moyo wenu omba 2027 ifike haraka. Ndio hapo ndio watapea discipline ya kutosha. Hata regret, hata Biblia inasema vizuri. How can you receive blessing if you love those who love you only? Wakikuyu lazima wapende tu enemy yao. Ni economy iende juu.
Huyu akupendi na wewe ni Jaluo.
Ni inasema hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Mimi hao watu wananipenda. Hiyo ni reason why nakula cabbage. Wewe unasema nini na unaenda kulala na Waru na Waru ya kwa Kikuyu? Nikimaliza nasema hivi, kama wewe ni Kikuyu ulikuwa unafanya kazi huko Maritini ama inaitwaje? Marikiti. Saa hii ndiye leta mboga. Saa hii ndiye leta mboga usia watu. Lakini kitu nasema mimi naomba kama fan Dayari wa Gachagua na wengine tuko naye hapa kwa bunge la wanabunge oe. Wanabunge oe. Mimi kitu naomba in behalf of bunge nasema hivi, hata kama watu wa Central, wazungu wangapi wa pili wa Kenya, kama wataongeza nyumba wasiongezee watu wa Jacaranda. Mimi naomba hivyo.
Eh hawa.
Kama wanaongezea watu rent, watu wa Jacaranda haki hapo usiongeze. Usiongeze. Lakini wale wengine ongeze, lakini watu wa Jacaranda, yani watu wa Jacaranda include songa songa, usiniongezee. Usiniongezee rent. Mimi nimesimama na huyu kijana hata leo hii bado nasimama na yeye. Nasimama na Rigathi Gachagua. Na tena basi nasema vizuri, beta ukule mboga kwa nyumba iko na amani. Ukweli ama si ukweli? Kuliko kukula nyama mahali kuna kelele. Rigathi Gachagua, kila kitu inakujaga na sababu. Kila kitu inakujaga na sababu. Kula mboga mahali uko na amani kwa nyumba yako kuliko kuenda kukula nyama kwa State House mahali wanakutoa kwa food channel. Mtu anasema Gachagua ameenda, sijakataa. Na wewe ulitoa Gachagua, achievement gani umepata?
Eh hawa. Eh hawa.
Ati development Luo Nyanza tumepata na MPs ni kutoa, yani development ilikuwa ya Luo Nyanza na Western, ati development ni kutoa Gachagua. Hiyo ni achievement wameachieve. Na huyu Atwoli yenu, huyu Atwoli yenu. Huyu Atwoli. Atwoli wewe unasonga.
Wewe lamba matako ya Wahindi.
Eh, hawa.
Lamba alambe matako ya nani?
Wahindi.
Alambe matako ya nani?
Wahindi.
Lamba matako ya Wahindi, lakini sisi wafanye kazi hatutalamba matako yako. Atwoli wewe unaenda, kuna mambo ya 20, hakuna mambo ya 2027. Atwoli anaenda saa hii. Wewe enda peleka ujinga huko.